Sauti nenda, sauti nenda, sauti nenda, sauti nenda.
Nenda.
Sauti nenda, hakikisha unafika, nenda. Tunakutuma nenda, hakikisha unafika, nenda. Tunakutuma nenda, hakikisha unafika, nenda. Sauti nenda, tunakutuma nenda. Tunakutuma nenda, hakikisha unafika, nenda. Furaha yetu inategemea na furaha yao. Oh yeah. Furaha yetu inategemea, oh, na furaha yao. Oh yeah. Tunakutuma nenda, hakikisha unafika, nenda. Tunakutuma nenda, hakikisha unafika, nenda. Sauti nenda, tunakutuma nenda, tunakutuma nenda, hakikisha unafika, nenda. Tunakutuma nenda, hakikisha unafika, nenda. Tunakutuma nenda, hakikisha unafika, nenda.
Maisha hatuyahesabu kwa karne na miaka, ni matendo ya wajibu, sekunde au dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka, ndiyo maisha thawabu na yanayohesabika. Sauti nenda, tunakutuma nenda. Na sauti ukienda, hakikisha unafika, hakikisha unafika. Usipitie masikioni kama ilivyo mazoea, kwa sababu watu watasikia tu kama walivyozoea kusikia muziki na milio ya magari ikiwa inaburudisha mioyo yao. Sauti tunakutuma nenda, nenda, pitia kwenye moyo, pitia kwenye moyo. Sauti kauambie moyo usimame angalau kwa sekunde 10,
Nafika, nenda.
ili mifupa na damu wakisikia maumivu wajue na kwamba na sisi tunasikia maumivu pia,
Tunakutuma nenda,
kwamba na sisi pia ni sehemu katika nchi. Sauti nenda, tunakutuma nenda,
tunakutuma nenda, hakikisha unafika.
hakikisha unafika. Sauti,
Tunakutuma nenda, hakikisha unafika, nenda. Sauti nenda, tunakutuma nenda. Tunakutuma nenda, hakikisha unafika, nenda.
uko wapi ule wimbo wa 30? Zero ya unyanyapaa, zero ya maambukizi mapya, zero ya vifo vitokanavyo na ukimwi. Uko wapi wimbo huu? Nenda Sauti kawaambie waache kuuimba kwenye maadhimisho peke yake, waambie waache kuuimba katika dhifa za kitaifa peke yake, wauimbe kila siku, kila saa, kila dakika. Waambie wimbo huu unatufariji, wimbo huu unatuonyesha kuwa na sisi ni sehemu katika nchi. Sauti nenda, nenda kawaambie wauimbe wimbo huu. Sauti, Sauti nenda kawaambie kwamba sisi hatuogopi kufa, tuko tayari kufa hata kesho, lakini waache kutuua kwa kutuonyeshea vidole. Kwisha habari yake. Ana ngoma, kaumia, ana miwaya, Makali hayapendezi machoni hata mbele ya Mungu. Waambie Pipsi ya Pipsi tuna nyongo na damu. Sauti wakati leo makamu wetu wa rais mstaafu anakwenda kuzindua kampeni hii, nenda katika hotuba yake aende akawaambie wapanda mlima Kilimanjaro, watakapofika Machame waseme kitu kuhusu sisi, waseme kitu kuhusu watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wakati wanapanda wanaelekea Karanga, wakati wanapanda wanaelekea Barranco, wakati wanapanda wanakwenda Stella, waambie wavue makoti yao kwa dakika moja. Ikiwa watasikia baridi, waambie wanaoishi na virusi vya ukimwi wao wanasikia joto mara mbili ya wao. Wakati wanafeel maumivu hayo, waambie wengine wanaumia mara mbili zaidi yao. Wakati wanafika kileleni, nenda kawaambie wakisikia furaha, na sisi tunahitaji furaha hiyo, na wenye ukimwi wanahitaji furaha hiyo. Nenda kawaambie kila mdau, vita hii ni ya kwetu pamoja, sio vita ya mtu mmoja, vita ya kila Mtanzania. Gerard Ando, unanisikia? Tunatakiwa tupigane vita hii kwa pamoja. Kama tumejiwekea malengo ya 2030 kufikia sifuri, inawezekana kila mtu akiplay part yake. Count not the value of life in number of years, but in seconds and minutes of this which is in people's heart and the thing interesting. Tusimame tuseme, sauti nenda. Nenda sauti, kawaambie.
Sauti nenda, hakikisha unafika nenda.
Nenda fika GGM.
Hakikisha unafika nenda.
Fika Taki AIDS.
Sauti nenda, hakikisha unafika nenda.
Fika kwa sponsors wote.
Tunakutuma nenda, hakikisha unafika nenda.
Nenda mpaka EFM.
Nenda, tunakutuma nenda, hakikisha unafika nenda, nenda. Tunakutuma nenda, hakikisha unafika nenda.
Nenda sauti.
Tunakutuma nenda, hakikisha unafika nenda.
Your Excellency, our guest of honor, distinguished participants, distinguished invited guests, really, tonight I have come to agree that Mrisho Mpoto is a great man. Balozi, hongera sana. He says, let us send those voices. And actually he says, we want one voice that will fight HIV AIDS. And I have liked one statement. If you feel cold when you're climbing Mount Kilimanjaro, you should know that the HIV victims are suffering and feel very, very hot. That is a strong statement. Mzee Balozi, asante sana. I think we have heard. The voice has been heard.